Mkakati ule wa kujenga kile, kukarabati kile kituo cha huduma, lakini bado tuna kituo pekee hakiwezi kuitwa kituo kimekamilika bila kuwa na vifaa vile vya kutolea huduma, kama nilivyosema kwamba vifaa kama oxygen na vingine ambavyo nina mganga mkuu hapa atavielezea. Lakini sisi kwa ujumla kama mkoa tunahitaji michango kwa maana ya fedha au vifaa kwa maana ya ukarabati wa lile jengo. Tunahitaji simenti, tunahitaji vifaa vya plumbing labda, tunahitaji mabati pale, tunahitaji tiles, tunahitaji vitu vyote vile ambavyo unadhani kwamba kituo kikijengwa kama kituo kinaweza kikawa kituo ambacho watu watajistiri pale. Kwa hiyo vifaa hivi vinaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo vifaa vyote ndani ya mkoa huu, viwe vimetoka Ngorongoro, viwe vimetoka Longido, wapi, vije vikabidhiwe ofisi ya mkuu wa mkoa na vitakwenda kuelekezwa kwenye maeneo husika. Na kwa maana ya fedha, ziko akaunti ambazo zinaratibiwa hapo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na zenyewe pia zinaweza zikapelekwa pale.
Kwa Patrick Golwike, ni mkurugenzi wa maendeleo ya jamii kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mimi kwa leo ninasema kidogo sana. Kama mnavyofahamu utaratibu ambao umetolewa na viongozi wetu wa kitaifa, yako mambo ambayo yanatakiwa yaseme na wale viongozi tu waliotaja, ila mimi kwa leo nitasema tu kwa nini tuko hapa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kama mnavyofahamu, toka tulipopata hili janga la hii maambukizi ya homa ya mapafu, kumekuwa na juhudi mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika katika ngazi ya wizara kwa upande wenzetu wa afya kwa maana ya tiba na maeneo mengine, lakini mkoa wa Arusha ambako ndio kulipatikana maambukizi ya kwanza, nao kuna juhudi mbalimbali ambazo wamezifanya. Kwa hiyo ili kwenda pamoja, basi kwa leo tumeamua tukutane kwa kushirikiana na uongozi wetu wa mkoa wa Arusha, tukutane na wataalamu wa kada za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Lengo kubwa ni kwamba hawa wataalamu washiriki kwenye eneo la kutoa elimu juu ya kujikinga na hayo maambukizi. Ndio lengo kubwa. Kwa hiyo hapa kutakuwa na wataalamu, kutakuweko na madaktari na wenzetu wa mkoa watatoa mada mbalimbali ambazo zitakuwa zinawaelimisha, kwa sababu kwenye jamii nadhani na nyewe ni mashahidi, mlipokuwa mnafanya mahojiano na watu mbalimbali, walio wengi wanasema wanahitaji elimu zaidi kujua namna ambavyo wanaweza kujikinga na haya maambukizi na wakipata wafanye nini. Kwa hiyo kwa kifupi ndio lengo la kuwekwa hapa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hawa wataalamu watakapokuwa wamepata haya maelekezo, kwa sababu wao wako kwenye ngazi za halmashauri, kwenye mikoa, mpaka kwenye kata, kwenye mitaa na mpaka kule kwenye jamii, basi watatusaidia kuungana na makundi mengine pamoja na viongozi wetu kutoa hii elimu ya kujikinga na corona, lakini pia kuwatoa hofu wananchi ambao sasa wameingia taharuki kubwa baada ya kusikia.
Hili ni eneo lenu la ngapi kufanya mafunzo kama haya?
Asanteni sana. Na
Na labda ni wangapi ambao wameshapata, kama basi mmeshapita maeneo mengine,
kuhusu nini?
kwamba mafunzo haya ndio mara ya kwanza mmeanza Arusha au mshapita maeneo mengine, na kama
Haya ndio mara ya kwanza mnatoa hapa, au mmeshapita maeneo mengine?
Okay.
mlipita labda ni wangapi wameshapata,
Naomba niseme kwamba kwa sasa leo mafunzo kama haya yanafanyika sehemu mbili, mkoa wa Dar es Salaam na Arusha. Kwa hiyo tunatarajia baada ya kuwa tumefanya mafunzo basi tutapata idadi kamili, lakini kwa hapa Arusha tunatarajia wataalamu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii 185 watakuwa wamepata mafunzo.
labda ujumbe.